Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Naam, niko katika eneo hili la soko kuu hapa mjini Njombe ambapo madereva pamoja na wamiliki wa daladala hii leo wameendesha mgomo, naweza kusema, au wamesitisha huduma kwa abiria kutokana na kile wanachodai kwamba kumekuwa na mwingiliano wa kibiashara baina yao na madereva wa bajaji.
Kutokana na mwingiliano wa biashara, kwa sababu sisi daladala tuna sheria yetu ambayo inatakiwa tufanye kazi ya kubeba abiria pointi moja kuwapeleka sehemu nyingine. Watu wa bajaji nao wana sheria yao ambayo inatakiwa wakae kwenye kituo wakodishe. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa mkoa wa Njombe. Bajaji wanafanya shughuli kama zinavyofanya daladala. Kwa hiyo tunagombaniana abiria kwenye vituo kama inavyofanya daladala na bajaji pia inafanya hivyo. Na huu mgogoro sio umeanza leo wala jana, toka mwaka 2014.
Mmekuwa mkichukua hatua gani kama unasema ni wa muda mrefu?
Toka mkuu wa mkoa kipindi Olisendeka alijaribu kusuluhisha, baadaye wamekuja wengine nao wakajaribu kusuluhisha. Mheshimiwa Kindamba alipofika ndo alijaribu kumaliza ile tatizo. Lakini tumeshangaa siku wakati tukikaa kuweka hii issue ikae sawa, tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Njombe, tukiwa watu wa bajaji pamoja na watu wa daladala. Ila cha kusikitisha tukashangaa juzi, wiki iliyopita Jumapili, mkuu wa mkoa ameitisha mkutano kati ya bajaji, maguta na bodaboda na kutengua yale maamuzi ambayo tulikuwa tumekaa na kamati ya ulinzi na usalama.
Madhara ni yapi kunapokuwa na mwingiliano? Mnapata madhara gani?
Madhara ni kwamba sisi hatupati kipato kabisa. Saizi huwezi kuamini daladala inalaza shilingi 5,000, shilingi 3,000. Sasa mwisho tutashindwa kulipa mapato, tutashindwa kufanya service, tutashindwa kununua matairi. Ndio.
Na kwa kusitisha huduma mnataka nini sasa? Mnashinikiza nini?
Kikubwa tunataka kila kitu kifanye kazi kulingana na sheria inavyotaka. Bajaji wakae kwenye vituo wakodishe na daladala zifanye kazi ya kubeba abiria.
Sisi huduma inaendelea mpaka watakapoweka mambo sawa. Yaani hatuwezi kurudi barabarani mpaka watakapokuwa wamerekebisha kile ambacho sisi tunakitaka, kwa sababu tumeumia kwa muda mrefu sana. Gari hizi hapa zinalaza shilingi 5,000, shilingi 10,000. Shughuli gani hiyo? Kuna kazi hapa? Hamna kazi. Kwa hiyo ndio maana sisi tumemwambia hivi dasi kwamba tumewaheshimu uongozi wetu uliokuwa umekuja hapa. Tumeuheshimu, tumeusikiliza. Tunachokiomba sisi ni jambo moja tu, waende watengue kama walivyotoa, watengue, sisi tuendelee kutoa huduma. Lakini pia wasitengue kwa sehemu moja. Kuna Hagafilo, kuna Urembwe, Igagala, Usalule na kuna Nundu, kuna Kibena. Hivyo vituo vyote waweke sawa kwenye maelekezo ya awali. Sisi tunarudi barabarani. Sasa tushazoea kuumizwa kipande cha katikati hapa, poa. Wacha tu kama mbwai iwe mbwai na wao wenzetu waendelee kupata hapo kidogo, lakini huko kwingine tulikojiwekea kwamba huko asiende, asiende. Sasa wao akina nani wanavunja sheria kila siku? Sisi tunaongea nao kila siku, tunakaa na tunakaa na uongozi huo huo kila siku.
Waambie na bei ya gari shilingi ngapi?
Kila siku tunakaa tunazungumza, yanakuwa hivi leo hivi hivi.
Yadi.
Hata chapati rafiki yangu kaipika inaiva, ikiiva mara moja hairudiwi motoni Lakini kila siku sasa sisi tunarudia gari hiyo milioni 40 sasa hivi showroom.
Kabisa.
Watu hebu angalia hivi uma hivyo. Shilingi ngapi nafikiri iko hapo? Alafu mtu labda kiwepesi wepesi tu anasema endeleeni hivyo hivyo. Kwani tuendelee hivyo kwenye shilingi 5,000 kwenye milioni 40? Bajaji milioni 7. Bajaji milioni 7. Lakini sisi yetu tuendelee tupate shilingi 5,000 kwenye milioni 40. Serikali iangalie basi kwamba hata huyu na yeye kwenye mapato ya serikali anaingiza makubwa. Hebu angalia hata kwenye takwimu mapato ya hizi gari na bajaji, nani anayeweka mapato makubwa serikalini? Wameenda kutengeneza kibarabara kile cha pembeni pale.
Wametengeneza kile kibarabara kwenda huko Kibena, hata mimi sijui ni nani alienda kuplani master plan wa mji wa Njombe alienda kufanya vile, sijui ni nani kutengeneza, lakini kuna wananchi wanashindwa kutoa mazao wanaolipia hata ushuru kwa mkubwa, na watu huko magari yakiingia huko yanakwama. Kwa nini kama ni TARURA wasiende kutengeneza huko? Wakati hapo wanatengeneza hiyo barabara ina huduma, wananchi watapata huduma na wana huduma wanaipata, hawajawahi feli huduma mpaka saa 4 usiku. Wanaenda kutengeneza nani barabara hiyo ya pembeni hapo service road, bajaji wapita waende kutoa huduma Kibena, wakati huko kuna wananchi wanashindwa kupita.
Unafikiri ni kwa nini jambo hili limekuwa likijirudia?
Mimi nafikiri hata kuna vyombo vingine vinatakiwa vifuatilie hizi namna au taasisi zinazosimamia hii sheria kwamba kuna kitu gani hapa katikati. Kwa nini iwe hivi? Yaani chapati iko motoni inaoka pembeni narudishiwa tena inaendelea kuungua. Kila siku tukae kwa jambo moja. Mama aelewe, mama tusikilize. Samia ni mtu wa watu, atatusikiliza.
Lakini maamuzi haya yametolewa kwenye kikao na nyinyi mlipata fursa labda kushiriki kikao.
Kikao gani? Maamuzi yote yaliyotolewa sisi hatupo. Matangazo tu yanapita. Fulani na fulani njoo kwenye kikao Johnson Hall. Fulani na fulani, wewe manake mtu mwingine usije. Wewe unaweza kaenda kwenye harusi bila kadi? Mwandishi wa habari nakuuliza wewe nijibu. Unaweza kaenda kwenye harusi bila kadi? Si utaishia kuchungulia madirishani tu wenzao wanavyokula bata mle ndani.
Kwa hiyo ni kwamba muendelee kutoa huduma mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Mambo yakae sawa. Na ndio maana dasi tumemwambia hivi, watoe, turejee tulipokaa. Turejee tulipokaa. Wakishatoa ile, sasa hivi tu sisi tunarudi barabarani. Hakuna shida.
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe mtaa wa Kambarage wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Jina mimi naitwa Juliana Nyagawa. Changamoto tunayoipata huku kwenye daladala, yani bajaji iko inapakia. Mtu unakuta umekaa labda Nundu shuleni, vinafika mpaka kule nani? Nundu mwisho kule kwa Joti vinafika mpaka kule. Wewe utege gepu lako umekaa shuleni labda unahesabiwa dakika zako labda 5 au dakika zako 7. Umehesabu dakika zako, muda wako umefika wa kuondoka. Ila sasa utafika unavoondoka, unafika kijiwe cha kwanza ukitegemea utakuta abiria, nao abiria huwakuti. Sasa hizo inakuwa sio biashara. Haya, hiyo biashara tunayofanya, bosi anataka hela yake, bado wewe hujalipa mapato huko serikalini, hela hatupati kabisa.
Lakini mmekuwa mkifanya kwa muda mrefu, uvumilivu mwashinda.
Uvumilivu umetushinda kwa sababu tulipeleka barua, barua na haijajibiwa bado. Kwa hiyo yani sisi biashara inakuwa changamoto, ina changamoto kabisa. Na hatupati hela kabisa.
Na mlijisikiaje labda serikali ilivyowakutanisha, ilivyokutana na bajaji na nyie haikukutana na nyie, mlijisikiaje?
Hatukujisikia amani kwa sababu gani? Waliita boda boda na bajaji, hawakuita daladala. Ina maana sisi sio vyombo vya moto. Walitangaza kusema vitaenda daladala nani bajaji pamoja na boda boda, sisi hatukwenda. Sasa sisi hatukuelewa, ina maana sisi hatupo katika vyombo vya usafirishaji.
Na hili la kuruhusu bajaji ziende Kibena limechangia pia mgomo wenu?
Sisi hatujagoma, bali sisi tumeweka tu pembeni kwa sababu ya kuweka yani amani sisi, kwa sababu tutaenda huko, wewe umeweka nani daladala yako labda hospitali, umetega labda gap lako kule, umepakia, umesababisha dakika hizo 5, muda mwingine dakika 5 hazifiki, dakika 3 umeambiwa gari ondoa, kwa sababu sisi wenyewe tuna uongozi, umeambiwa ondoa gari lako. Muda wa kuondoa gari lako unafika hospitali, vimepanga wenyewe foleni ndio vinapakia wenyewe, na ukitegemea pale utakuta nini? Abiria. Unafika pale abiria hawapo. Hiyo inakuwa sio biashara kabisa.
Kwa hiyo mnachotaka ni nini hasa?
Tunataka sisi wao wapangiwe sehemu za kwenda, sio kila sehemu anaenda. Muda mwingine hadi Magoda unakuta anatega gap, Magoda anafika. Usalule wa Ramadhani wanateseka, Kibena sisi tunateseka, Nundu na kwenyewe wanatufuata. Muda mwingine mpaka Yakobi, akiamua kufika Yakobi wanafika. Hizo sio biashara kabisa.
Hamjaingiwa na huruma abiria wenu wanavyoteseka hii leo?
Huruma tumeingiliwa nayo sawa. Kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Utatoka hapa unapakia abiria, unatoka stendi ya zamani, abiria ni shilingi 500 mpaka unafika Nundu. Muda mwingine mtu anaomba hadi kwa 500 mpaka unafika naye mpaka Limage.
Kwa hiyo yani sisi inaonekana kama ni usafiri wetu sisi, yani kama tuna shida sana.
Hali hii ina madhara makubwa sana kwa wakazi wa mji wa Njombe pamoja na wanafunzi ambao wamekuwa wakitegemea usafiri huu kwenda shuleni. Hii leo kumeshuhudiwa mamia ya wakazi wa mji wa Njombe wakihaha kutafuta usafiri, ambapo vile vile imeathiri taaluma kwa wanafunzi kwa sababu baadhi yao wameshindwa kuhudhuria masomo kulingana na gharama za usafiri wa bajaji ambazo ni zaidi ya shilingi 1000 kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini vile vile nimezungumza na abiria wenyewe kuhusiana na hali hii
Gharama ya bajaji hadi mjini ni shilingi 1000 na wakati haisi ni shilingi 500. Kwa hiyo wengi wameamka nyumbani wakiwa na shilingi 500 kwa kutegemea tunaenda kupanda haisi, wanafika wanaambiwa kuna mgomo wa haisi, haisi hamna. Serikali wakae na viongozi wa haisi wajue wanalijengaje hili, wanakaa vipi, haisi zirudi barabarani.
Kwa majina naitwa Tanali Agustino Mgaya. Niko hapa Njombe soko kuu. Kikweli migomo kama hii kwa wakati mwingine inatupa athari sana, hususan kwa wale wanafunzi na kwa wale watembea kwa miguu. Kwanza mimi nikijaribu kuangalia, ni kweli daladala anagoma na anagoma kugoma kwake wanakuwa wako sahihi, kwa sababu wanatusaidia sana sana, hususan kwa hawa watoto wadogo wanafunzi hawa. Ila bajaji kiukweli wamepewa nafasi ya kuweza kufanya kazi, lakini bado hawezi kutuhudumia wote, kwa sababu bajaji wanachukua wanafunzi, wanachukua wananchi ambao ni abiria, lakini bado kuna haki za msingi hususan kwenye upande wa wanafunzi. Watoto wadogo tunaona sana kwenye vituo vya daladala, hususan kama pale TANESCO ukipandisha kama unaelekea Changingi, kuna kituo cha daladala pale. Lakini sasa wakipita bajaji wamewapa na jina kabisa hawa watoto wadogo wa shule wanaitwa washeli. Washeli, yani washeli ni zile 200 200. Kwa hiyo bajaji hawakusanyi 200 200. Wao wanakusanya kuanzia 500 na kuendelea. Hasa watoto wadogo unavyojua hali halisi kwenye daladala wamewekewa na kiwango cha nauli ambao wanatoa 200, anaenda anarudi. Na akikaa na daladala haiwezi kumwacha mwanafunzi kwa sababu anajua ni mtu ambaye anahitaji huduma. Lakini bajaji haijawahi kuchukua mwanafunzi. Na kwanza wamewapa na majina wanaitwa washeli. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba bana, kwanza mfumo wa usafirishaji mimi niko napenda basi wabadilishe tena, wawekee mfumo wawe na mipaka, hususan bajaji. Bajaji ongeza miundombinu, ilikuwa sio kutembea barabara kuu. Hii miundombinu yote itengenezwe barabara za mitaani. Kuna kwenda Kihesa, kuna kwenda Melinze, kuna kwenda Nzenge, kuna kwenda Matalawe. Hizi bajaji ndio itakiwa zifanye kazi hizo. Lakini ukijaribu kuangalia bajaji zinafanya kazi hadi barabara kuu. Hasa barabara kuu ndio hii daladala zinapata shida. Wanaingiliana katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba, kama kuna uwezekano wanataka na bajaji zifanye kazi, basi serikali itengeneze miundombinu ya barabara na walete usafiri wao kama usafiri wa Uber. Uber basi Dar es Salaam miji mikubwa ilikuwa inafanya kazi, mpaka sasa hivi tumeona Uber imebadilika, imekuwa shirika kubwa, limekuwa shirika la mwendo kasi. Unaona bwana? Kwa hiyo inapata huduma kwa kila mmoja. Kwa hiyo kwa upande wa daladala mimi naona wako sahihi kabisa kusimamisha biashara zao, kwa sababu wengi wanakosa huduma za msingi. Wanaoshangilia kwamba wanapata bajaji au ni watu wazima wanapata huduma kwa wakati, wanaenda wanarudi, lakini kuna watu wengine ambao tumewasahau kama hususan wanafunzi.
bajaji. Hali hii inatokea ikiwa ni siku chache tu uongozi au niweze kusema Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wameweka kikao na madereva wa bajaji na kujadili namna ambavyo watatoa huduma ikiwa ni pamoja na kuruhusu ruti ya eneo linaloitwa Kibena.
Gani wahudumie wananchi wetu ili wananchi wawahi makazini. Kwa ambacho nimewaambia sasa hivi waendelee kutoa huduma kwa wananchi. Mambo yao kama wana hoja tukae tuongee tuzijadili. Lazima tutafikia mwafaka.
Hoja zao ni zipi hasa?
Labda kama kuna swali jingine.
Hoja zao ni zipi hasa ambazo wanataka?
Hoja ya kwanza wanaoisema ni mwingiliano wa kibiashara kati ya daladala na bajaji. Yaani wao kama mwingiliano wa kibiashara kati ya daladala na bajaji, kwamba kuna njia ambazo bajaji zinapita na wao wanapita. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa kibiashara. Kwa ni jambo ambalo lisingepelekea mpaka wao kusitisha huduma. Ni jambo la kukaa na kujadili, na lengo ni kutoa huduma kwa wananchi. Na tutafikia mwafaka. Kwa ni maombi na nimewaambia, nimewekeza waendelee kutoa huduma wakati hoja yao tunazipatia.
Nikiripoti kutoka eneo hili la soko kuu, kama unavyoona nyuma yangu daladala ambazo zimeamua kusitisha huduma. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni chaneli yako pendwa ya Njombe TV. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment.